Ya imejaa furaha, kimejaa kicheko. At this level you desire God more than anything. Why? Because of love. Natamani saa ngapi ifike nikaombe. Natamani usiku ifike niamke nimtafute mpenzi wangu, nimuite mpenzi wangu. Wangapi wananielewa? Umeona hofu ya Mungu inaenda umbali zaidi ya vile tunavyofikiri. Kwa sababu hofu ya Mungu ni atmosphere. Hofu ya Mungu ni nini? Atmosphere of God. Atmosphere of reverence of God. Atmosphere ambayo inatucommand tuwe under the authority of God. Na hakuna mtu anayekulazimisha. Automatically that love within you. Ule upendo unawaka ndani. Kwa nini nikae pasipo kuomba? I feel like I have to pray. I feel like I have to read the word of God. I feel like natakiwa niende kushuhudia. I feel like niwatendee watu mema. I feel like nifanye 1 2 3. Why? Within your spirit kuna pendo la Baba. So you desire to please your lover. Unatamani kumpendeza mpenzi wako Jehova. Wangapi wananielewa ninachoongea? It is very automatic. It is very automatic. Unapokuwa na hofu ya Mungu ndani yako, moja ya mkanda ambao utajifunga ni mkanda wa upendo. Na huu mkanda unakusaidia kutupa nje hofu. Every moment you feel to be with him. Wangapi wananielewa? Siku Adamu alipokosea, ilikuja hofu kutoka kwa Mungu, akakimbia, akaenda mbali, alafu akajificha. Alipojificha, Mungu anamtafuta, uko wapi Adamu? Anasema nimejificha. Kwa nini amejificha? Hofu imekuja kwa sababu pendo alipo. Umeelewa ninachoongea? Pendo la Mungu linakufanya uwe submissive to the laws and the principles of God. Umeelewa ninachoongea? Pendo la Mungu linakufanya uwe na utii kwenye sheria na kanuni za kiungu. Mtu yoyote ambaye anatembea kwenye hofu ya Mungu anatembea katika kuifurahia kweli. Anaifurahia kweli. Hakuna mtu mwenye hofu ya Mungu ndani yake asiyejifurahisha katika kweli ya neno la Mungu. Anafurahia vitu ambavyo neno la Mungu linasema, viwe vinamuumiza, viwe vinamkasirisha. Kuna watu ukiwafokea ukaambia acha dhambi, anasema pastor, unajidai kwamba wewe ndio mtakatifu kuliko wote. No, listen to me. Mara zote mtu ambaye ana hofu ya Mungu anaifurahia kweli hata kama inamuumiza. Anaifurahia kweli hata kama ana cheo. Kuna watu ambao wakipata vyeo kanisani wanaashumu wenyewe wako above the word of God. Wakisha kuwa wachungaji wanaashumu wao wako juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu haliwahusu wao, linahusu washirika. Au kuna mtu anaanza kufikiria kwamba sasa hivi mimi nimekaa kwenye wokovu miaka 9, miaka 10, miaka 20. Kwa hiyo anafikiri sasa hivi nimekubu kwenye neno na nimeshaizoelea kweli, kwa hiyo mimi niko juu ya kweli. Ndio pale watu wanapoanza kupoteza hofu ya Mungu. Tutakuja kuangalia baadaye vitu ambavyo vinaweza kufanya ukapoteza hofu ya Mungu. Kwa hiyo kuna mazoea yanazaliwa kwa sababu kuna watu wanaona at this moment we are above truth, na sio kweli kwamba iko juu yetu. Ukishaanza kuwa juu ya kweli, kweli haitakuongoza na hofu ya Mungu haitakaa ndani yako, kwa sababu you are above truth. You run away from truth. Mimi hilo neno sio la kwangu. Kama angekwepo mama fulani, hilo neno lingemfaa. Hilo neno sio la kwangu. Angekwepo dada fulani, lingemfaa. At that moment when you are running from truth, unakimbia kweli na unaifanya neno la Mungu unalipusha away. Hofu ya Mungu haitakaa ndani yako. Ndo pale ambapo unabadilika, unageuka, unakuwa Farisayo. Umeelewa ninachoongea? Unayasikia maneno ya Mungu na unaona ya kawaida. Unasikia Mungu anachosema na unaona kawaida. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo hofu ya Mungu inakufanya ufurahie kweli. Zaburi ya 119 mstari wa 16 na mstari wa 47. Zaburi ya 119 mstari wa 16 na mstari wa 47. Anasema nitajifurahisha sana kwa amri zako Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Mstari wa 47, nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda zaidi. This is David. Nitajifurahisha sana kwa maagizo yako, hata kama yanaumiza, I will rejoice in it. Kuna wakati Mungu anakuambia vitu ambavyo kwako kabisa ni kama mshale. Kuna wakati Mungu anakuonya tabia ambayo pengine ulikuwa unaiembrace, ulikuwa unafikiria kwamba it is okay to do it. And at that moment Mungu anakuja anakuambia, my son, acha hii tabia. Mwanangu, acha hii tabia. Anasema Mungu, aha, jamani, na hii tena. Na hii tena. Na hii tena. So you rejoice in him. You rejoice in his principles. Wangapi wananielewa? Na ndio maana ukikutana na mtu ukimuonya ametunisha mashavu. Washirika wa siku za mwisho ni washirika ambao ukiwaambia acha hiki anatunisha mashavu. Jumapili ijayo amehama kanisa. Kwa nini amehama kanisa? Pastor ananionya sana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Washirika wa siku za mwisho, kwa sababu wana magari, kwa sababu wana majumba, kwa sababu ndo watoa sadaka kanisani, ukiwaonya acha kitu fulani, anasema naacha kutoa sadaka na nahama kanisa. Listen to me. Kama mtu haujajifurahisha katika Bwana, huwezi ukatembea na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu inakaa ndani ya watu ambao wanajifurahisha na maagizo ya Bwana. Neno lako likizungumza niko tayari. Neno lako likinipiga kofi niko tayari. Neno lako likinichoma niko tayari. Neno lako likinikanya niko tayari. Mungu anahitaji atembee na watu, lakini hawezi akatembea na watu ambao hawako tayari kumsikia. Kuna wakati anakuambia, mpenzi wangu umechafuka, nenda kaoge. Ah, mimi sitaki bwana, nataka kulala hivi hivi. Ah, mwenzangu umechafuka, nenda kaoge. Hata kwenye ndoa za kawaida tu, mtu akiwa ananuka kikwapa au ananuka chochote, watu hawezi kulala pamoja. Ataambia bwana, nenda kaoge bwana, jimwagie maji, hata kama hutaki kujisugua, nenda kajimwagie, toa toa jasho. Kuna wakati Mungu akiangalia anagundua maisha yako hayako sawa. Akamwambia mwanangu, mwanangu, hebu ingia, ingia, nenda kaoge, nenda kaoge, nenda kaoge. Ah, baba mimi hapana, huu uchafu naupenda. Anasema umeona kwamba mimi ndo mwenye dhambi peke yangu. Mimi ndo mwenye dhambi. Yaani mimi ndo mwenye dhambi. Hujai kuonaga washirika mimi tu. Yaani yeye pastor kila siku ananiita mimi tu, mimi tu. Basi acha. Acha hiyo dhambi, acha. Ili pastor asikuite tena. Wangapi wananielewa? Kwenye kizazi tulicho nacho, moja ya kitu ambacho kinapotea ni hofu ya Mungu. Na kwa nini inapotea? Kwa sababu we fear to speak the truth. Watu wanapenda inspirational talk more than the truth. Wanapenda maneno ya kuwapa hamasa tu. Wakikaa kanisani, amina, utapokea gari, amina, pokea ndoa, amina, pokea nyumba, amina. Ukisema acha dhambi, watu wanakuangalia, niache dhambi hili. Unanielewa ninachoongea? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna hofu ya Mungu. Kwa hiyo principle ambayo ina guide watu ambao wanatembea kwenye hofu ya Mungu ni truth. They are ready to take the truth. Wako tayari kuchukua ukweli. Hawako tayari kukaa kwenye uongo. Angalia Daudi anasemaje? Anasema nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda, hata kama Mungu nimejisikia kukosea. Daudi ni mmoja wa watu ambao walikosea sana. Lakini maandiko yanasema pamoja na hayo hakuwahi kukaa siku asiyafurahie maagizo ya Bwana. Ni kweli Bwana nimekosea. Ni kweli Bwana nimekosea. Ni kweli Bwana mimi ni mkosaji. Angalia makosa yangu yako wazi. Umeniambia ni kweli. Niko wazi mbele zako. Siwezi kukimbia. Huyu ni Daudi anaongea, ambaye anasema nitajifurahisha katika Bwana, ndo ambaye alilala na mke wa Uria, si ndio? Yes. Na hapo anasema nitajifurahisha katika Bwana kwa sababu maagizo yako nayapenda. Hivi ndivyo Daudi ambavyo alikuwa anaubeba moyo wa Mungu. Na ndio maana Daudi alikuwa anapendwa na Mungu. Why? Kwa sababu ndani yake kulikuwa na moyo wa utayari. I'm ready to hear you. Hata kama sijisikii, hata kama sipendi. Kuna watu wanapenda ukweli wanaoupenda. Ukienda kanisani wanapenda ukweli wanaoupenda.
Ukweli wasioupenda hawataki kusikia. Ukiambia acha pombe, mchungaji, hauna injili yoyote nyingine? Hauna injili nyingine? Unajua pastor anajidai yeye ndo mtakatifu kuliko watu. Hawaupendi tena ukweli. Ukiwaambia acha hiki, anasema oh, hapana pastor, uwe hivi vitu ni vya taratibu taratibu taratibu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sema ninalipenda neno la Bwana. Sema tena ninalipenda neno la Bwana. Mungu hupendezwa na kweli iliyoko moyoni. Mungu anapendezwa na kweli iliyoko moyoni. Watu ambao wako tayari kubeba kweli mioyoni mwao, hao ndio Mungu anaopendezwa nao. Zaburi ya 51 mstari wa 6. Zaburi ya 51 mstari wa 6. Tazama wapendezwa na kweli iliyoko moyoni. Kweli. Hakuna mtu ambaye anapenda kweli asiwe na hofu ya Mungu. Na kweli ndio ambayo inamweka mtu huru. Kweli ndio inayomfanya mtu awe huru mbele za Bwana, awe huru kwenye uwepo wa Bwana. Nisikilize, sio kwa sababu umetenda mema sana ndio utakuwa huru mbele za Bwana, ila kwa sababu unafurahia ukweli na unapenda kweli ya Bwana. So ukiingia kwenye uwepo wa Bwana, you are free to hear anything from him. Sijui mnanielewa ninachoongea? Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka nini? So you can go in the presence of God ukiwa na vifungo. Kuna mtu ananielewa? Umeenda kwenye uwepo wa Bwana ukiwa na vifungo, ukiwa unavuta sigara, ukiwa unakunywa pombe, ukiwa na wanawake 7. Unaweza ukaenda kwenye uwepo wa Bwana ukiwa na mambo yako mengi. Lakini as long as I love the word, ninapenda kweli, ile kweli ndio itakayoanza kunifungua. Kufuli la kwanza linafunguka, kufuli la pili linafunguka, kufuli la tatu. Mungu, I'm ready. Just speak. Just talk to me. So sio kila mtu anayeenda kwenye uwepo wa Bwana yuko perfect kama unavyofikiria. Ila Mungu anapenda mtu yule ambaye anaichukua kweli anaiweka moyoni. Anaichukua kweli anaweka moyoni. Ni kweli Mungu, najua ni kweli. Okay, nachukua naweka. Na ndio maana hapa Daudi anasema tazama wapendezwa na kweli iliyoko moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unapenda kweli iliyoko wapi? So kuna watu ambao wanajidaigi wanaijua kweli, ila maisha yao ya moyoni sio kweli. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Yes. Ukienda mbele za Mungu naambia Mungu gusa.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo utakutana na watu ambao naomba niongezee mic. Niongezee sauti mic. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Daudi anasema tazama napendezwa na kweli, wapendezwa na kweli iliyoko moyoni. Nilikuwa nazungumza kuna watu ambao wanasema Mungu gusa eneo moja, alafu eneo hili usiguse. Gusa hapa, hapa usiguse. Hata kwenye mapenzi yako hivyo. Umeelewa ninachoongea? Ukienda kwa Mungu uwe una uwezo wa kumpa Mungu vyote. Chochote Mungu utakachosema ni sawa. Kuna mtu ananielewa? Chochote ambacho Mungu atasema ni nini?
Ni sawa. Kwa hiyo Mungu apendezwi na fake life. Apendezwi na nini? Apendezwi na fake life. Maisha ambayo hayana kweli. Unaweza ukaenda mbele za mtu ukapretend, but usiende mbele za Mungu ukapretend. Umeelewa ninachoongea? Usije ukaenda mbele za Mungu ukapretend. Usije ukaenda ukakaa kwenye uwepo wa Mungu una pretend like. Nenda mbele za Mungu ukiwa wazi. Maandiko yanasema anapendezwa na kweli iliyoko wapi? Moyoni. Na ile ndio ambayo inakufanya umhofu Mungu. Mungu, inawezekana hakuna mtu anajua, but you know me. Inawezekana hakuna mtu anaelewa hii habari, but you know me. Unanielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe aware. Uwe aware kwamba Mungu anataka kweli iliyoko ndani yako. Anataka uongee ukweli. Ukikaa mbele zake, mwambie vile ulivyo. Mwelekeze namna vile ulivyo. Mungu apendezwi na watu fake. Mungu hupenda watu wenye kweli ya moyo. Watu wenye kweli ya nini? Usije ukaenda mbele za Mungu like nataka tu niende tu sasa nifanyaje? Ndio siku ya ibada. Mungu nimechoka. Mungu siwezi. Litume neno lako ambalo litaniwezesha. Mungu ninaenda mbele zako, nguvu zangu hazipo tena. Bwana ninaomba unipe nguvu zako. Hivyo ndivyo ambavyo tunaenda mbele za Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Achana na ile ya kujiboost. Like you are very okay. You are very okay. Unajua kwa nini waga tunafunga? Tunafunga ili kumwelekeza Mungu mambo yetu yaliyo ya kweli. Umeelewa ninachoongea? Na ndio maana usije ukaenda kwa Mungu kama mwenye nguvu. Na ndio maana every moment ukienda kwa Mungu ukiwa umefunga, kama umechoka, mwambie Mungu nimechoka. Unajua kuna watu wanajua wanaenda mbele za Mungu roko bashada bara bara ba. Sometimes speak Kiswahili. Mwambie ukweli, unajua Mungu nimechoka. Yaani hapa unajua wewe mwenyewe nimechoka, mtoto wako nimechoka. Anapendezwa na kweli iliyoko wapi? Usiona fake. Maandiko yanaposema aliye hodari na aliye dhaifu na sema mwenye nguvu mbele za watu, sio mbele za Mungu. Ukiwa dhaifu mbele za Mungu sema Mungu sina nguvu. Ukiwa mbele za Mungu usiseme mimi ni hodari. Ni hodari. Mungu anakuambia okay, just go on, go on, go on, go on. Ukienda mbele za Mungu ni kama umeenda kwenye fuel station. Umekaa pale umepaki gari yako. Unapaki kwa sababu unajua hapa tajazwa mafuta. Unaelewa? Ukienda pale unamwambia nipe 50,000, nipe 60,000, au nipe 40,000, au nipe 20,000, au nipe 10,000. Wewe ukiendaga mbele za Mungu unaongeaga kweli gani? Tenki lako limeisha kabisa. Unaambia Mungu limejaa, limejaa, limejaa. Mungu anasema limejaa. Haya. Haya. Umeelewa ninachoongea? Baba nimechoka. Mwambie nimechoka. Lia kweli mzee, nimechoka. Sina nguvu baba. Nimechoka. Kuna jamaa mmoja niliwahi kuwasimulia, akawa analia. Akasema Mungu nisaidie. Nisaidie Mungu. Mimi nisipitishe mwanamke dirishani. Watu wote tumekaa kanisani hivi. Wote tumekaa na anaomba kwa Kiswahili, alafu anaomba kwa sauti kubwa. Baba nisaidie. Baada ya wiki moja hivi mbele, unakuta jamaa ashapitisha dirishani. Umeelewa ninachoongea? Yes. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, be open to him. Usiende kama shujaa. Mwambie Mungu, remember me. Remember me. Remember me. Sina nguvu. Remember me. Sina uwezo. Remember. Anapendezwa na kweli iliyoko wapi? Anapendezwa na kweli iliyoko nini? Walokole wengi ni fake. Hata wakiwa mbele za Mungu, Baba, wewe unajua wewe, mimi najua, mimi ni mtumishi wako. Baba una Kama kuna lolote baba wewe lifanya tu mwenyewe upendavyo. Kama lolote, lolote lipi wewe unajua kabisa huna hela. Mungu nipe hela. Unajua kabisa mimi uhitaji wangu ni mume au ni mke. Unaenda pale unasema baba ukitaka mwenyewe niolewe mwakani au miaka mitatu ijayo. Ila ukitoka pale unasema natamani niolewe.
Sasa ulipoenda mbele ya Mungu, mbele ya mfalme, si ungemwambia mfalme, hebu nisaidie, nipe kijamaa chako kimoja bwana, na kazi nacho mimi. Unasema baba, najua tu wewe wajua yote, wewe wajua yote, mapenzi yako yatimizwe. Wewe unajua mapenzi yake ni yapi? Yaseme yale sasa. Wangapi wananielewa? Daudi anasema wewe wapendezwa na kweli. Wapendezwa na nini? Sometimes watu tuliokoka hata kwenye maombi tunaenda na uongo. Hatuna hofu ya Mungu tena. Even in the place of prayer. Tunaenda na fake prayer. We fake everything. Unaomba fake prayer. Rakababa, lema la barabara, reparabara, yandarabara. Siku hizi hata walokole kunena kwa lugha kimekuwa ni kichaka cha kujifichia. Kwamba wako okay. Amna. Umeelewa ninachoongea? Ukiona sometimes hata ukinena kwa lugha vitu haviendi, badilisha, ongea Kiswahili. Baba, unajua. Unajua. Unanisikia? Kwani yeye Mungu nafikiri asikii Kiswahili? Anasikia. Mwambie vizuri kabisa. Mwambie Mungu, najua mimi kesi yangu ni 1 2 3. Ili jambo haliendi, mambo yamesimama. Sasa mtoto wako ndafanyaje? Nifungulie milango. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sema amen. Kanuni ya tatu ni kanuni ya ufahamu wa kiroho kuhusu Mungu na mamlaka yake. Kanuni ya ufahamu wa kiroho kuhusu Mungu na mamlaka yake. Kanuni ya kiroho kuhusu Mungu na mamlaka yake. Spiritual consciousness. Sasa kwenye hili eneo nataka tuende tujifunze kesho. Tutaenda kwa undani zaidi siku ya kesho. Sema amen. Sema amen. Kesho tutaanzia hapa. Na nitakufundisha ili uelewe kuhusu hofu ya Mungu. Nataka nikufundishe uelewe hofu ya Mungu ni nini. Ili hata kama kuna vitu unafanya, ili uwe unajua Mungu anakuelewa au Mungu hakuelewi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anafanya vitu anasema tu Bwana ajua, Bwana ajua. Kuna vitu vingine Bwana hajui. Umeelewa ninachoongea? Yes. Hey, baba unajua tu udhaifu wangu. Saa nyingine sio udhaifu wako, ni kwa sababu una maarifa. Kuna consciousness umekosa. Spiritual consciousness ndio ambayo inakuasha into the reverence of God. Kuna awareness ambayo ukishaanza kuwa nayo, level yako ya kumuona Mungu kwenye daraja fulani inaongezeka. Kuna daraja ambalo wewe unamuona Mungu because of the knowledge that you have, because of revelation that you have. Kuna mtu ambaye unamchukulia Mungu kama mjomba wako because of the knowledge. Kuna wakati kuna vitu unafanya na unavifanya because of your knowledge. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa kesho tutaanzia hapa. Kanuni hii ya maarifa na ufahamu wa kiroho inakusaidieje kuweza kutembea kwenye hofu ya Mungu? Sema amen. Sema amen. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu.